Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Captain OG, na nadhani katika zile pita pita zetu tumekutana na mmoja kati ya wasanii wa Tigers Music, sio mwingine ni Bwana Nyag-Dee. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu anasaidia.
Bwana, nadhani mimi binafsi nimefurahika sana kukutana na wewe kwenye miabara yangu hii hapa ya TWM hapa kambini Nyarugusu. Na ningekuwa na machache mawili matatu manne na kuendelea ya kujadili na wewe au kuzungumza kuhusiana na kazi, hali halisi ya kambi na mengineyo zaidi. Hivyo tuanze na kazi yako ya muziki au kazi yenu, maana nyinyi sasa hivi ni lebo. Hapo nyuma labda kulikuwa kuna mtafaruko kidogo mkaachana nini, ila sasa hizi mnafanya kazi kwa pamoja. Kazi inaendaje?
Kama nilivyosema tunashukuru Mungu anasaidia. Mpaka sasa mambo yako sawa.
Okay.
Japokuwa sio sana kivile lakini mambo yako sawa.
Na kilichosababisha nyinyi mkae kimya kwa muda kipindi cha nyuma na mkaa kama mmetengana kidogo ilikuwa ni nini zaidi?
Na waga ni matajiri tu wa kuwekeza kwetu. Ndio waga wanazingua. So tukiwa hatuna tunakaa kimya, unajua muziki ni kitu ambacho kinahitaji hela. Sasa wana watu ambao wanatusaidia ni wale ndugu zetu wa Ulaya, na wenyewe nao wakijipoteza nini, sisi tunakaa kimya.
Okay. Okay.
Yeah.
Na unahisi kinachosababishaga wao waje na wapotee ghafla waga ni nini zaidi?
Waga mimi kwa upande wangu naonaga waga wanakujaga lakini hawanaga malengo ya kuja yani ile kwamba naenda kumsupport mtu lakini sina malengo. Kwa hiyo anakuja vile akija kuona ametoa 600,000 700,000, alafu kwenye nani yeye apate chochote kwenye muziki, anataka kukimbia, wakati muziki haupo hivyo. Mafanikio yanakujaga pale ambapo mtu ana nia na kuwekeza kwa nani. Mafanikio yako kujaga tu ile siku moja unakuja tu unamsupport mtu na unategemea ile siku na wewe upate.
Inaomba uvumilivu kabisa.
Kwa hiyo wenyewe wanakujaga hivyo wanafikiri kwamba utamsupport mtu leo na hiyo siku unapata.
Okay, tukizungumzia kazi ya muziki ya kwako sasa hivi, unavyoendelea kuifanya kazi hiyo ni changamoto gani kwa sasa hivi ambazo unakutana nazo tukiachana na zile ambazo zilikuwa zinakukuta hapo nyuma?
Changamoto mimi kwa upande wangu nasemaga inakuwa ni mabosi, matajiri. Ila mimi kwa mimi msanii mimi kama mimi hamna changamoto cause niko vizuri kwa kila sekta. Mazoezi nafanya, nyimbo naandaa, studio naingia mara moja moja, kwa mambo yako sawa.
Okay. Unaingia studio za wapi? Maana tetesi zimesikika kitaani kwamba studio ambazo mlikuwa mnazifanyia kazi kama wasanii wetu hapa kambini nyingi zimenyang'anywa, yani vyombo vimenyang'anywa. Sasa hivi kazi mnaifanyaje sasa hivi?
Mimi binafsi nina nyimbo nyingi ambazo zipo kwenye simu. Kwa nafanya zile ambazo zipo kwenye simu, zimetangulia kwenye simu.
Okay. Okay. Na waweza kutupatia history kidogo ili tutambue? Mimi hapa nianze kutambua na yule pale anayekutazama akutambue pia Nyag-Dee ni mtu gani na alitoka wapi na mpaka aje ajipate kuwa Nyag-Dee ilikuwaje? Kama dakika 5 hivi za story kidogo.
Da. Mimi kwenye kumhadisia mtu siwezage.
Okay.
Sijui kama naweza nikahadisiaje ili mradi mtu anielewe. Kwa sababu mimi kwenye kumhadisia mtu aga ni ngumu. Sijui yani naweza kumhadisiaje mtu akanielewa.
In short ni kwamba sisi tulitaka tujue tu ulianzia wapi na ukaja kufika hapa. Sio mambo mengi sana. Bwana, mimi katika kazi yangu nilikuwa hivi zamani, lakini katika kuwa hivi nika vile na vile nini nikaja kujipata nimejikita katika mambo kama haya mpaka saizi niko hivi. Yaani vitu kama hivyo.
Ya mimi kwa upande wangu sema mimi kama mimi. Hapo nyuma nilikuwa dance, nilikuwa na dance.
Okay.
Ya, ila nikaja kuona kwenye udensa hamna kitu. Yaani tuseme sio kipaji changu. Ni vile tu tuna dance lakini sio kitu changu ambacho Mungu ameniandalia.
Okay.
Kwa hiyo nilivyohamaga humu nikajaga nikakutana na mashikaji hapo chini. Tukawa tunapiga kazi. Sema kwenye muziki ukosagi changamoto nini, zile changamoto mara unakuta kwenye kuingia kwetu studio zamani ilikuwa mpaka tuibe unga ndani.
Yeah.
Unaona? Fanya guruguru mwingi mpaka mtu anapata hela kuingia studio. Kwa hiyo tulifanya vingi sana na mpaka hapo tulipofika leo.
Okay.
Sema tu tunashukuru Mungu kwa sababu alikuja kututoa kwenye ile hali ya kuiba. Akaja kutufanya kwamba tu tunajivunia sisi na kitu ambacho tunakifanya. Tukawa tunapata matajiri nini, wanatusapoti. Na kama unavyoona hapa Nyag-Dee wa sasa hivi na wa zamani tuko tofauti.
Tofauti sana kabisa.
Kwa muziki umebadilisha kwa vitu vingi. Ndio maana nasemaga kwamba akijaga mtu aje kuniambia eti niachie muziki, ni mbona tupigane.
Safi sana. Bwana, Na tukiangazia maisha yako ya nyuma ya muziki, labda unajua katika familia zetu za Kibembe bana, sitokuficha mpaka mtoto aje afanye kitu na familia ije iseme kwamba bana tumekusapoti na kazi unayofanya ni nzuri, yaani kwamba wakupe support. Inawezekana hata siku za nyuma kabla hawajaanza kukupa support, inaweza kuwa ni walikuwa ni moja kati ya wale wa kukata tamaa na kusababisha labda wewe usijisikie kile unachokifanya kama kinaweza kuwa kina manufaa mbele ya safari. Kwa hiyo hizo changamoto ulikuwa unakutana nazo katika kazi yako, au wewe uliendelea tu na kazi bila kupata changamoto na kuwa unasukumwa na wazazi kufanya?
Hiyo hapo waga ni kawaida kwa mtoto ambaye ameanza vitu kama na hivi. Mwanzoni tulianza kuambia kwamba bibi wengela swanji sola wanga, swanji vuta bangi. Sasa unaona hivyo vitu vilikuwa ni vingi sana, yani wazazi walikuwa wanaongea vingi. Sema tu sikuwa najali kwa sababu nilijua kwamba kwenye nia waga pana njia.
Okay.
So mara moja moja ile nini nikipata kidogo kwenye mziki na kuja na nunua kitu naemea nyumbani. Kwa hiyo ile pale ilianza kuwapa wazazi faraja na kuona kwamba hey, kumbe mtoto wetu kitu ambacho anakifanya kumbe kina manufaa, kumbe kinasaidia hivi. Kwa hiyo ndo walianza kutulia, lakini mwanzoni waliongea mengi sana. Sema tu mpaka sasa hivi ambao wanielewagi waga ni blaza zangu, waga ni hawanielewi kabisa, hawaelewi kitu ambacho
Hawataki kazi za muziki kabisa. Okay.
yeah.
Okay, na tukiangazia katika kazi yako ya mziki binafsi, sijaongelea kuhusu lebo sasa, nazidi kuongelea mziki wako unaofanya wewe binafsi, maana kuna kazi za lebo na kuna kazi personal. Tukiongelea personal kazi, yani zile ambazo unazifanya vipi, kuna kazi gani ambayo wewe binafsi kabisa uwaga ukisikia kila muda unasema kwamba hii kazi nilifanya kabisa kwa moyo mmoja?
Tutatoboa. Tutatoboa nyimbo ambayo nakubaliki sana.
Tutatoboa. Na kwa nini iwe tutatoboa isiwe show me?
Ile nyimbo waga inazungumzia kwanza jinsi mimi mwenyewe na nini. Unajua mimi ni mtu ambaye hapo nyuma nilitaka kukata tamaa ya muziki.
Okay.
Sasa ile nikisikiaga ile nyimbo ile inanipaga motisha sana kupambana. Kwa
Okay, na sorry na nisikukatikize kauli. Na kwenye hiyo nyimbo yako ya Tutatoboa ni verse gani ambayo uwaga hata ukiisikia katika nyimbo yako, nyimbo ni ya kwako, lakini ile verse ukiisikia unasema kwamba hii verse hapa kweli inanikumbusha vitu vingi sana. Ni verse gani? Labda unaweza ukatuimbia hata nayo kidogo tukusikia, labda anayekutazama pale apate kionjo kuhusu nyimbo yako.
mimi kuna kitu ambacho waga nakubali. Yaani mle waga kuna ukiwa na pesa utapewa heshima, hata ukiwa mdogo utaitwa mheshimiwa, ila ukizikosa utazarauliwa.
Safi sana.
Hebu tukeshe macho ndoto zijetimia. Hicho tu yani waga kananipaga sana motisha wa kunani kabisa.
Safi sana.
Yeah.
Okay, nadhani hiyo ni verse ambayo inaelimisha zaidi. Mimi binafsi nilivyosikia nimepata kitu hapo. Tukiachana na hilo swala la muziki pendwa kwako, binafsi wewe ulivyo hapo, ushawahi kupata management ngapi na mara ngapi zikakutosa?
Shakupata management mbili najua. Mbili ya. Kwanza ni mmoja. Shakupata mmoja akajaga akanisapoti nyimbo mbili akawa ameenda. Kwa na kuna mwingine tu sasa hivi ananisaidia tu kama tuseme kama blaza. Patia nini nusu kuingia studio nini, mimi mwenyewe najiongeza huku naenda kufanya. Lakini sio manager, yani anasaidia.
Okay. Na unahisi sababu ya meneja yule wa kwanza aliyekuwa anakusapoti katika kazi zako kukutosa ilikuwa ni sababu gani zaidi, na lengo la yeye kuachana na kazi yako ilikuwa ni nini zaidi?
Siwezi nikajua, lakini mimi kwa upande wangu waga nilionaga tu aliendaga ghafla tu. Chapa haraka sana nikatoka kimya kimya, ni mimi sikumuelewaga kwa shida ilikuwa ni gani.
Kimya kimya.
Kawa ameenda.
Okay. Na kuna wale mashabiki zenu ambao wanakuangalia pale, mashabiki wa Tigers Music, nadhani nimerudi kwenye masuala ya lebo tena. Wanazidi kusema, yani tetesi ambazo zinasikika kitaani, wanasema kwamba Tigers Music ilikuwa ni lebo ambayo ilianza vyema zaidi na walikuwa famous. Walifanya vizuri sana, lakini ikafika stage wakapoa, wakazima kabisa, wakanyamaza mpaka mashabiki wakaanza kukata tamaa. Unahisi ilikuwa ni nini zaidi ambacho kiliwafanya nyinyi mpoe, na una neno gani la kumwambia yule ambaye anazidi kukisema hicho kitu?
Kwanza nimtoe hofu afu nimwambie sisi tupo. Lakini ambacho kinatufelishaga sisi waga ni mabosi.
Okay.
Kwa sisi hatuna kipato cha kusema kwamba tunaweza tukaingia location tunaenda kushoot.
Yeah.
Ila kuingia studio tunaweza, inawezekana. Lakini kwenye kushoot video inakuwa ni ngumu sana.
Oh.
Kwa yeye asikonde au asivunjike moyo, sisi tupo.
Na tupo kwa ajili yake tu, azidi kutufuatilia. Maana kwanza hivi karibuni na imani kuna nyimbo itapanda, itakuwa out.
Okay.
Kwa iko hivyo. Na sisi sababu yetu kukaa kimya sana, unajua wewe mwenyewe unaelewa. Hapo nyuma kuna itikadi zilitokea, kundi ikawa imevurugana.
Okay. Swali moja la kizushi kwako bwana Nyag-Dee. Ikatokea mfano tumekupa milioni 2. Yani 1 million this side and then we have another 1 million this side here. Hii side hapa hii 1 million ni ya kufanya collab na Nyagoman. And this other 1 million here na Bugatti, yani Follow Kapulu Matete. Wewe ungechagua kufanya collab na msanii gani kati ya wawili?
Mimi nafanya na msanii ambaye yuko sawa. Yoyote ule ambaye ataingia akilini mwangu. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda kushauriwa sana.
Okay.
Napenda kushauriwa sana, afu napenda kufanya kile kitu ambacho moyo kwanza unapenda. Kwa ambaye tu ataniingia akilini vizuri sana kwa kipindi hicho nitafanya naye.
Okay. Na kitu gani ambacho wewe unapendelea ukifanya katika maisha yako? Yaani kila siku huwezi ukakosa ukifanya kitu gani?
Kutengeneza beat.
Safi sana. Na kitu gani ambacho wewe ukipendi kabisa kifanyike hata katika macho yako au mbele ya macho yako?
Mimi sipendagi tu ile mtu kuja kuniambia niache muziki basi. Yeah.
Na uwaga unapendelea kutumia chakula gani katika siku zote za maisha yako? Yaani chakula pendwa kwako ni chakula gani?
Unajua kwa maisha yangu sasa hivi mimi sijawahi kuchagua chakula.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye chochote ambacho kitakuja mimi nitakula tu, kwa sababu sijakuwa na maisha ya kuchagua kitu. Yeah.
Na ni msanii gani ambaye ukimsikia uwaga unasema kwamba bwana huyu jamaa ni kama naweza nikamuiga kidogo hivi, haijalishi ni wa nchi gani, yani tuseme dunia nzima, yani obi yako, yani niseme idol wako anaweza kawa ni msanii gani hapa duniani?
Mimi huwaga namkubali sana nani Kusa.
Kusa.
Yeah, jamaa huwaga namkubali sana. Sema tu.
Kwa nini awe Kusa na asiwe Jay Melody?
Huwaga namkubali sana. Unajua kuna kukubali alafu na kuna ukubwa. Ila mimi kuna mkubali Kusa kwa sababu ni mtu ambaye ananikoshaga sana kwenye nyumba yake.
Okay. Na kabla haujawa Nyag-Dee, Nyag-Dee nadhani Nyag-Dee ni jina la kazi kama sijakosea, si ndio? Kabla hujawa Nyag-Dee kuna jina gani ambalo ulikuwa ukitoka nalo zaidi sana?
The Boss.
The Boss. Na kwa nini uitwe The Boss?
Ilitokea tu afu nilipewa na blaza.
Blaza yako. Okay, tukiachana na hayo turudi katika maswala ya mziki. Ni moja kati ya swali ambazo mimi binafsi huwa napenda kuziita changamsha bongo, yani au chemsha bongo in short. Ikatokea mfano tumekupa madaraka au wazifa wa kuidadisi nyimbo za hapa camp, yani ukawa BASATA ya kambini. Hebana, mziki wa kambi ungeufanyia nini wewe? Tumekupa dakika 8 ufanye maamuzi, ungefanya nini kama kiongozi wa mziki?
Mimi ningetamani kwanza kubadilisha mfumo wa muziki wa sasa hivi. Ningetamani kwanza kubadilisha mfumo wa wasanii fulani, yani baadhi ya wasanii.
Okay.
Maana kuna wengine wanaimba lakini kwa upande wangu naweza nikasema wanaharibu. Yeah.
Na vipi, kuna aina gani za muziki ambazo huwa unazipenda na zile ambazo uzipendi?
Mimi napendelea sana Afrobeat. Afrobeat pia Bongo Flava, Bongo Flava lakini ndo nilikuwa napenda sana Bongo Flava. Lakini sasa hivi naona zinanitoka toka sana, napenda sana Afrobeat.
Na kwa hivi hauoni kama wenzako wanafanya sana type of some Nigerian music, hivyo hicho kitu hakikuingia katika akili yako au haufikiri kuhusu hilo swala?
Si ndio hizo Afrobeat?
Ndio hizo Afrobeat.
Yeah.
Okay, sorry. Mimi I'm not an artist. Yani I'm not in deep of that thing. Those not my issues. But tukirudi kwenye mada yetu kuu ya mziki wako. Mpaka sasa ni mafanikio gani ambayo unazidi kuyaona kwa sasa hivi? Sijasema yale ambayo ulianza kuyapata hapo nyuma, nimesema ya sasa hivi. Sasa ni mafanikio gani ambayo hata ukisimama waweze hata kuonesha jamii, bana, mimi nilipata hichi na hichi kutokana na mziki wangu?
Kwanza mimi naweza nikasema vitu vingi nimepata kuhusu kwenye muziki wangu.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia simu ambayo natumia nimepata kwenye muziki. Ukiangalia TV ambayo niko nao ndani nimepata kwenye muziki. Yaani vitu vingi tu nimepata kwenye muziki. Kwa hiyo naweza nikasimama nikasema hiki kitu hapa ninao kwenye muziki.
Okay.
Yeah.
Na ikatokea mfano mtu akakwambia, bana, nina milioni 7 na ningependelea nikupe hizi milioni 7, lakini on one condition, I need you to stop what you are doing, being an artist, this is your end. Kama unataka pesa, take it, but you must stop. Ungefanya nini kama artist?
Unajua mimi siwezi naweza nikachukua kwa sababu ni hela, hakuna mtu ambaye anakataga hela.
Okay. Yeah.
Ndamchukua lakini ndamdanganya.
Kwa sababu
Na uwezi ukaona kama inaweza kukuletea matatizo mbele ya safari?
na ndio maana nimesema hiyo nitamdanganya. Na ikija kwa matatizo ni yeye ndo ametaka. Kwa sababu huwezi kuja kumwambia mtu aache kipaji chake kwa sababu ya hela, hapana.
Ningependa nikuulizie swali lingine la kuchangamsha bongo tena kama kawaida. Nitajie kile ambacho wapendelea kukifanya zaidi. Sitosema kuimba kwa sababu hiyo ni moja kati ya kipaji, au niseme ni kitu ambacho unapenda kukifanya kuliko hata kula. Ni kitu gani unapenda kukitumia? Kuna wanawake, kuna vinywaji, kuna michezo, mipira, and then kuna kuogelea. Nadhani ni vitu kama vinne hivi. Ungependelea kufanya kitu gani au ni kipi ambacho wakipendelea zaidi katika hivyo vinne?
Sijui. Sijui, labda mimi mwenyewe sana ndo akili yangu sasa, mbona hichi kitu nakielewa sana, lakini sijui kukaa chini kaangalia.
Okay.
Tofauti na muziki, kwenye kufanya production kama kugusa gusa beat nini, vitu kama hivyo.
Okay. Na baada ya Tigers Music kupoa kwa muda mrefu kidogo, mpaka sasa waweza kutuambia au waweza kumwambia mshabiki ambaye anakuangalia pale wa Tigers Music ni kitu gani ambacho mnakiandaa au ni kipi ambacho kikubwa zaidi ambacho mmekipika labda kinakaribia kuiva saizi ambacho wanategemea wakile wao kama mashabiki?
Nyimbo kali. Nyimbo kakali sana, afu wewe wenyewe atasikia. Sema tu ni vile tulitakiwa tupost wiki iliyopita hapo, sema so unajua studio zetu zimefunga, afu nyimbo yetu ilikuwa bado haijamixiwa na beat ilikuwa bado haijakamilika.
Okay.
Kwa hiyo ndo kuna kipengele, lakini nafikiri siku hizi za mbeleni hapa nyimbo itapanda, itakuwa out. Yeah.
Safi sana. Na tukiachana na hayo masuala ya muziki, nadhani sisi sote ni wakimbizi hapa Nyarugusu. Hiki kitu sikosi kukisema kwa sababu nyinyi ni wasanii na binafsi mimi kama presenter nadhani huwa nakisema hichi kitu kila siku. Msanii kama msanii ni moja kati ya kioo cha jamii, na kioo cha jamii kina uwezo wa kufundisha, kuelimisha na kushauri pia hata jamii. Kile kinachoendelea hapa kambini, wewe kama mkimbizi unakiona na una kipi cha kushauria jamii ambayo inatuzunguka, yani wakimbizi wenzako wanaokuangalia pale?
Unajua kwa hapa mimi sijui kama naweza nikawashauri nini, lakini tuseme tu kwamba hatuwezi tukasema tunanyongea au labda tunaonea, kwa sababu hapa sio kwetu.
Okay.
Hivyo hivyo sisi ni wakimbizi. Kwa hiyo wanafanya cha kwao, wanafanya vya kwao ambavyo wanajua wenyewe.
Okay.
Ila mimi naweza nikasema kwa upande wao wenyewe ambao wanafanya vitu kama hivi. Unajua hata kama mtu ni mkimbizi, sisi ni binadamu.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi tukalelewa kama nyama. Unajua hata kama sisi ni wakimbizi, lakini kuna watu wana vipaji. Unaona kuna watu wana mambo yao ya kufanya. Kwa sababu sisi ni wakimbizi, tulikuwa tunabaniwa vitu fulani tusifanye kwa sababu sisi ni wakimbizi. Hapana. Kwa hiyo ukimbizi ni kitu ambacho kinakujaga tu. Sisi wenyewe hatujatamani kuwa hapa. Sema ni shida ambazo zimetuweka hapa. Ndio kama inaweza ikatokea kesho, kesho kutwa Tanzania hapa katokea shida na wenyewe wakakimbilia kwetu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hapo ni ukimbizi inatokea. Kwa hiyo usimlee mtu kutokana na kwa sababu wewe uko sawa, hujui kesho yako. Kwa hiyo wewe ukaja kuwa kama mimi afu ukakimbilia kwetu ukategemea mimi nikulee sawa wakati wewe ulinitendea mabaya.
Hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo hivyo ndio iko.
Okay. Asante sana kwa muda wako. Nadhani umemsikia bwana Nyag-dee Boss. Hayo ni machache kutoka kwake, na amesema kwamba vitu vipo vingi sana, yani chakula ambacho kimepikwa ni kingi, na kwamba kama wewe ni mshabiki wa Tigers Music wakianza kukupakulia utashindwa kuvila, na kwamba utakula na ukule na ukule tena. E bana, ulikuwa nami muda wote C the Boy aka Kaplan OG on TWM, na sina mengi ya kusema, labda tu ni kudokeze au ni kubebeshea kaka neno au ni kuambie tu usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare pia kwa wadau wengine au marafiki zako wanaotuzunguka ili wapate kujua mengi kuhusiana na kile kinachoendelea hapa kambini na vipaji vinavyoendelea hapa kambini.